Tukumbushane Round Up.
Mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba, mwamba mwamba. Asante sana kwa kutuchagua na kututazama Faith Victory Radio pamoja na television. Jina langu naitwa Yusufu Magupa. Ninao faraja kubwa sana kuungana na wewe katika siku ya leo ili kuweza kufahamisha mengi ambayo yanatokea katika lile kapu letu la Tukumbushane Round Up. Leo tunaye nani? Leo tunaye mwanadada anayejulikana kwa jina la Jessica Honore. Tumzungumze Jessica Honore kwa uchache tu ili uweze kufahamu kwa nini leo tunamweka katika kapu la Tukumbukane Round Up. Jessica Honore alianza kufahamika mapema kabisa kwa watu wengi zaidi mwaka wa 2005 pindi tu ambapo amevuma katika mashindano ya GSS, nazungumzia Gospel Star Search ya 2005, na aliibuka kuwa mshindi wa kwanza. Alikuwa bado kinda sana, na kumbuka alikuwa anatoka darasa la saba kuingia form 1. Hapo ndo alipoanza kung'ara zaidi, japo alianza kuimba kichanga kabisa. Jessica Honore baadaye alizidi kushika hatamu na kuzidi kusogea mbele zaidi na kufanya mambo mengi makubwa katika muziki na kufahamika na watu mbalimbali. Lakini ukubwa wa jina lake ulikuja kuongezeka pindi alijiunga na kundi kubwa ambalo lilitengenezwa na kijana ajulikanaye kwa jina la Prince Emmanuel Mabisa. Alijiunga na kundi ambalo linajulikana kwa jina la Glorious Celebration. Baada ya kujiunga na kundi la Glorious Celebration, wimbo wa Gusa Moyo Wangu pale mwishoni kwenye sauti za kupanda na kushuka wakati wanapishana na mwanadada anaitwa Angela Bernard, ndo sehemu ambapo pia palimuuza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini utafahamu ya kwamba familia ya Jessica Honore ndani yake ina wanamuziki ambao wanampa sapoti kubwa sana mwanadada huyu Jessica Honore. Nazungumzia kaka zake watatu ambao wanampa heshima kubwa katika muziki. Namzungumzia James Honore, Jackson Honore na Johnny Honore. Hawa ni wapigaji wa vyombo ambao wanampa nguvu kubwa ya kusonga mbele katika kufanya kazi yake ya muziki, na ndio maana kuna matamasha mbalimbali ambayo anayaandaa yake binafsi Jessica Honore ambayo yanamnyanyua katika ukubwa wake. Lakini tunafahamu baadaye Jessica Honore aliingia mikononi mwa mtangazaji anaitwa BM Boniface Magupa, ambapo zaidi alizidi kuchagiza kipawa cha mwanadada Jessica Honore na wakazidi kufanya kazi katika kiwango kikubwa zaidi na zaidi na kuzidi kusonga mbele katika muziki. Jessica Honore anaendelea kutajwa kama mwanamuziki ambaye anafanya ibada, yani anafanya vitu vya praise and worship anapokuwa kwenye madhabahu. Hana aina ya muziki wa kuimbia studio tunakuletea ukasikiliza kwa njia ya CD, bali anapokuwepo anahakikisha udhihirisho wa Mungu unatokea kinamna yake. Huyu nilikuwa namzungumza, anaitwa Jessica Honore. Unamkumbuka, unamfahamu, lakini kwa leo kwa uchache tu nimependa umfahamu. Lakini ukumbuke kabisa Angela Bernard na Jessica Honore ni watu ambao walikuwa wanakamilishana katika muziki wao. Ukiwa unazungumzia Jessica, huwezi kuacha kumzungumzia Angela Bernard. Japo nitakufahamisha kuhusiana na Angela Bernard ambaye kabla hajakutana na mumewe God Save Sakafu, ana kundi lake kubwa ambalo analiongoza pale kanisani anapohudumu, kanisa la Word Alive, ambapo yuko chini ya mchungaji Deo Lubala. Kuna kundi kubwa inaitwa The Doctors Band ambapo yeye anaongoza kama mwalimu mzuri kabisa. Lakini utafahamu pia Jessica Honore anayo kundi lake, analo kundi lake niseme, ambalo linajulikana kwa huduma ya Jessica Ministry, napo anaendelea kuhudumu kibinafsi kabisa akimtukuza Mungu Baba chini ya mafuta ya mchungaji Deo Lubala. Asante kwa leo nilikuwa nakufahamisha kuhusiana na Jessica Honore, lakini kumbuka hapa sisi ndio kazi yetu hii. Kwa leo katika Tukumbushane Round Up tumemwangazia mwanadada Jessica Honore kwa uchache tu ili uweze kumfahamu. Kikubwa, kabla tujaenda kwenye kuwahoji wasanii au waimbaji hawa wa Injili, nataka uwafahamu kwanza kwa uchache kuhusiana na historia zao, ni wakina nani, ili baadaye nitapokuwa nawaita hapa na kuzungumza nao, basi unakuwa unajua kabisa huyu ni yupi katika wale ambao nakuwa nimewaalika katika hili jukwaa la kuzungumza nao kwa pamoja. Asante kwa kunitazama na asante kwa kuendelea kuichagua Faith Victory Radio pamoja na television. Sisi tumelenga kukuhabarisha katika weledi wa habari. Jina langu naitwa Yusuf Magupa. Nimefurahi sana kuungana pamoja na wewe katika siku ya leo na kuzungumza na wewe. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Mwamba mwamba.
Tukumbushane Round Up.